Wa Mungu, leo nataka nikupe siri. Nimesoma Biblia, nimeirudia Biblia, lakini tangu nisome sijawahi kuona sehemu ambapo Mungu anakwambia utabarikiwa tu bila kufuata sheria ya Mungu. Nikiwa na maana gani? Watu wengi hapa duniani na Wakristo wengi wanateseka, wanazidi kupata shida, wanazidi kuumia, wanazidi kuwa watu wa ovyo duniani kuliko watu wa giza. Ni kwa sababu gani? Wengi tuna matendo yasiyofaa, tunahisi sadaka zetu zinaweza kutuokoa. Unatoa sadaka nyingi, muda mwingine mtumishi anakudanganya, unahisi kwamba sadaka itakuokoa. La hasha. Hebu angalia Sauli, ameleta sadaka kwa Mungu, lakini kumbe amemtenda dhambi. Mungu amemwambia fanya hichi, hajafanya. Anahisi akimpa sadaka Mungu atafurahi. Mungu akakasirika, akamlalulia ufalme. Ndio maana Yesu pia akamwambia, akasema hivi kwamba kama unaenda kutoa sadaka yako na haujamalizana na ndugu yako, iache kwanza sadaka madhabahuni, nenda ukamalizane na ndugu yako alafu uje utoe sadaka yako. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba hakuna baraka za Mungu, hakuna ulinzi wa Mungu, hakuna utukufu wa Mungu utaupata kama haufati sheria ya Bwana. Ndio maana asilimia kubwa tunapata uhai, labda tunaweza tuishi kwa kupumua, lakini magonjwa yasiondoke kwenye maisha yetu. Tunaweza tuendelee sawa kupumua, lakini mikosi haiishi kwenye maisha yetu. Watoto wetu wanaharibiwa, mifugo yetu inaharibiwa, biashara zetu zinaharibiwa. Sasa inawezekana tunajiuliza kwa nini tunasali, tunafunga, tunakesha, lakini mambo hayabadiliki. Je, matendo yako yamebadilika? Maisha ya kimungu hayaangalii wingi wa sala zako. Maisha ya kimungu hayaangalii wingi wa maombi yako, hayaangalii wingi wa sadaka zako. Unaweza utoe sadaka mamilioni na mamilioni, lakini watoto wako na maisha yako vizidi kuharibika usiku na mchana. Mungu anachohitaji ubadilishe matendo yako ndipo umpendeze yeye. Nataka usome neno hili kutoka kitabu cha Isaya 1:1 mpaka 19. Anakwambia sadaka zako, wingi wa sadaka anauchukia, maombi yako mengi amechoka kuyachukua, mikutano na ibada zako sasa anazichukia, mnampigia kelele. Anakwambia jioshe, jitakase, safisha matendo yako, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa, yatima na wajane. Anakwambia hivi, ukifanya hayo yote, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Anakwambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa na kuasi utaangamizwa. Nataka nikwambie rafiki yangu, kokote kule unakonisikiliza, safari ya maisha yako lazima ujue kwamba Mungu anahitaji leo ubadilike. Ishu sio sadaka yako kubwa, ishu sio maombi yako marefu, ishu sio kuabudu kila Jumapili, kila Jumamosi na kila siku, hata mara 5 kwa siku. Hayo yote unaweza uyafanye, lakini wachawi wasiache kukudhuru. Hayo yote unaweza kuyafanya, lakini hasara zisiondoke nyumbani kwako. Hayo yote unaweza kuyafanya, lakini watoto wako wazidi kuharibiwa usiku na mchana. Sasa lazima tufikie hatua tujue Mungu anataka nini na Biblia inataka nini. Muda mwingine unaweza ushawishike kwa sababu umewasikiliza watumishi wanakuambia usadaka, toa sadaka nikuombee, toa sadaka. Ndugu, utatoa sadaka, usipobadilisha matendo yako hakuna chochote utakachokipata, utatapeliwa na maisha yako yatazidi kuharibika hapa duniani. Leo badilika rafiki yangu, toka usingizini, anza kujua maandiko yanasemaje, ndipo utaweza kufanikiwa kuchukua nyota duniani, lakini pia kuona ufalme wa mbinguni. Kuna watu watakosa ufalme wa mbinguni kwa sababu ya kudanganywa na watumishi. Sasa si hukumu mtumishi yeyote, lakini anza kufata maandiko na kujua siri za Biblia ili Mungu akusaidie. Maana ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo Mungu hatoacha kukupeleka jehanamu kama hujui maarifa, kwa sababu Biblia ameiweka. Lakini Wakristo wengi leo tuna miaka 80, miaka 50, miaka 20, miaka 10, lakini hata Biblia hatuijui, hatusomi maandiko. Usiposoma maandiko utatapeliwa, utadanganywa. Hebu angalia Dini safi isiyo na taka ni ipi? Wengi wanahisi ni kusali kila Jumapili na kuimba nyimbo za sifa makanisani, au muda mwingine kujitoa sana sadaka, wanahisi ndo dini safi isiyo na taka. Lakini hebu msikilize Yesu anasemaje. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo na taka ni kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawa, yani kuacha dhambi. Kwa hiyo ukiacha dhambi ukawasaidia walioonewa, hiyo ndo dini ya kweli na Yesu ndo anayependezwa nayo. Kwa wingi wako wa sadaka utakusaidia. Nataka leo ubadilishe fikra. Sisemi kutoa sadaka ni mbaya, sisemi kuabudu kwenda kanisani ni mbaya, sisemi kumheshimu mtu na kuishi maisha ya kuomba na kusali ni mbaya, lakini chunguza hivi vitu viwili, vipe kipaumbele kuliko kitu chochote. Kuwasaidia yatima na wajane na watu walioonewa na maskini. Cha pili, kuacha dhambi. Hivyo vitu ukivifanya, mimi nakupa uhakika 100% Yesu atakuwa rafiki yako mkubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.